Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Katika sehemu hii tutakuwa tukimalizia somo letu kwa siku hii ya leo, na wiki ijayo tutaanza somo jingine jipya. Neema ya Mungu imesimama pamoja nasi tangu tulipoanza sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya 35. Baraka ya Bwana imekuwa juu yetu. Leo nitumie nafasi hii kukukumbusha tulipoanzia na lengo la somo lilikuwa ni nini. Na kama utakumbuka vizuri, tulianza kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 tukisoma kuanzia aya ya 14. Tukisoma kuanzia aya ya 14 mpaka ile ya 17, habari ya Musa na Mungu kukubaliana kusafiri pamoja. Na kabla hatujatafakari hayo, tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Neema yako ni kubwa na uweza wako ni wa ajabu. Asante kwa ajili ya ndugu huyu anayetenga muda kila siku kusikiliza masomo haya. Bwana, neno hili ukalifanye kuwa hai ndani yake, ukamuinue na kumpa uzima na amani. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kwanza ni kushukuru kwa kufuatilia hatua kwa hatua tangu mwanzo mpaka hapa, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia masomo mengine yanayokuja. Katika kila somo ninaamini Mungu ana kusudi kwenye maisha yako. Kuna kitu anatamani akijenge na kukiimarisha. Tulisoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 33. Kutoka 33, nami nakusomea kutoka aya ya 14 mpaka ya 17. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Wakati ule wa mwanzo nilikuambia kwamba lengo la somo hili ni kukusaidia katika kila dakika, kila sekunde, katika kila siku, katika kila saa, katika kila wiki, katika kila mwezi, uweze kutulia uweponi mwa Mungu nyakati zote, vipindi vyote unavyovipitia. Uwe na nguvu ndani yako ya kuweza kukaa uweponi mwa Bwana. Musa anaposafiri safari yake anamwambia Mungu waziwazi kwamba usipoenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Safari zetu zote hazina umuhimu wala maana yoyote kama Mungu hayuko pamoja nasi, kama hatumo ndani ya uwepo wake. Mambo yote tutakayokuwa tunayakamilisha yanakuwa ni bure, hayana faida. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa wewe kuhakikisha ya kwamba mambo yote unayafanya uyafanye ukiwa uweponi mwa Mungu. Mungu ndio akuongoze, Mungu ndio akuonyeshe, Mungu ndio akuambie nini unapaswa kufanya katika hilo eneo. Na jambo hili ni la msingi na unapaswa kuliomba mara kwa mara, kila wakati. Uombe neema ya Mungu isimame pamoja nawe. Mungu akupe neema ukae uweponi mwake wakati wote. Kama ambavyo Musa anasema usituchukue kutoka hapa, na wewe uwe mwepesi kutulia mahali mpaka umeona nguvu ya Mungu inatembea na wewe, mpaka umeona uwepo wa Mungu umekufunika, ndio utembee na hilo wingu, ndio unyanyue miguu yako na kuendelea kusonga mbele. Unapokuwa na Mungu, tumejifunza kwamba Mungu anasimama kukulinda, Mungu anasimama kukutetea, Mungu anasimama kukupigania, Mungu anasimama kutoa kwa ajili ya shughuli ambayo unaifanya ukiwa kwenye uwepo wake. Kwa hiyo ndugu yangu, nikusihi tena kwa kukumbusha kwamba kila wakati, kila saa, hakikisha umetulia uweponi mwa Bwana. Ziko vurugu nyingi shetani anazileta kwenye maisha yetu ili kutuondoa uweponi, lakini na wewe ufanye bidii sana kukaa uweponi mwa Mungu ili neema ya Mungu iendelee kudhihirika kwako wakati wote na nyakati zote. Na kwa kufika hapa, ni kupe mambo machache ambayo yanazaliwa kutoka katika hili somo. Jambo la kwanza, tutakuwa na maombi ya kuomba Mungu aende pamoja nasi kwa mwaka ujao, na maombi haya tutayaanza tarehe 1 ya mwezi wa 12. Tutakuwa na siku 24 za kuomba. Tutakuwa na siku 24 za kuomba.
Na katika kila siku tutakuwa tunaombea tutauombea mwezi mmoja wa mwaka ujao kwa siku mbili. Kwa hiyo tutakuwa na siku 24 na tutatumia mfumo ule tuliotumia kwenye maombi ya familia. Tutawatangazia taratibu zitakavyokuwa na neema ya Mungu itatufunika pamoja nasi. Habari hii ni ya awali, uanze kufanya maandalizi moyoni mwako. Tutaendelea kukumbusha kadri tunavyoendelea na masomo mengine, lakini muda unapokaribia tutakutumia mwongozo wa maombi ili Mungu akusaidie uweze kuvuka salama. Tutakwambia kama maombi hayo yatakuwa ni ya kufunga au sio ya kufunga. Tutakujulisha kadri siku zinavyosogea, lakini kwa sasa uanze kujiandaa moyoni mwako, ujue kwamba tutakuwa na maombi ya siku 24 tarehe 1 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 12. Neema ya Mungu ikiwa pamoja nasi na tukapewa uzima, basi tutashiriki maombi hayo pamoja na Bwana atatutendea wema na fadhili nyingi. Lakini jingine, maombi unayoendelea nayo leo, Mungu asimame pamoja na wewe, ni maombi ambayo tunawekeza nguvu zaidi katika kuomba ulinzi wa Mungu kwenye maisha yetu, kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kwenye yale masomo ya jioni kwa wiki hii yote. Tumekuwa tukiangalia habari za uwezo wa Mungu kutulinda kwenye maisha yetu. Yeye anasimama kama mlinzi kutukinga na kutulinda katika nyakati zote tunazopitia kwenye maisha yetu. Nikutie moyo, maombi haya ya Jumamosi yafanye kwa bidii, utaona baraka ya Mungu ikisimama pamoja nawe. Kila Jumamosi hakikisha umepata nafasi ya kufunga. Kama hauna excuse yoyote ya matibabu au namna yoyote ya mwili kushindwa, nguvu ya mwili ipo, fanya bidii kufunga mara kwa mara kadri uwezavyo, na utaona Mungu akikutia nguvu, na utaona mambo yanauishwa kwenye maisha yako, na Mungu anasimama nawe kwa namna ya ajabu. Kwa mara nyingine tena nikukumbushe kwamba wiki ijayo tarehe 14 siku ya Nyerere Day Alhamis, tuna kongamano la wajane hapa Arusha na tutalifanyia St. Stephen Ngarenaro, karibu kabisa na shule ya sekondari ya Ngarenaro. Unamfahamu mjane yoyote au wewe mwenyewe ni mjane, karibu ujumuike pamoja nasi. Tutakuwa tukizindua kitabu chenye kichwa kinachoeleza mjane, neno na muujiza. Ni kitabu maalum kwa ajili ya wajane. Mungu ameweka ujumbe wake hapo ili kuponya na kubariki maisha ya wajane. Kwa hiyo kama unamfahamu mjane yoyote aliyoko Arusha, basi tuunganishe naye. Tutakutangazia ratiba za maeneo mengine kadri Mungu anavyotufungulia milango kuyafikia maeneo hayo. Na sasa tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza, nasema asante kwa ajili ya somo hili, limefanyika kuwa baraka kwetu. Kupitia somo hili Bwana umetufundisha siri zako, umetufundisha namna unavyotenda kazi, umesema nasi kwa sauti ya upole na mifano iliyo dhahiri. Umetupa ufunuo mpya, umetupa akili na hekima mpya. Tumejua hakika ya kwamba maisha yetu haya si kitu pasipo wewe. Lazima uwepo wewe ndipo tuwe hai. Lazima uwepo wewe ndipo tuwe na nguvu. Lazima uwepo wewe mambo tunayofanya ndiyo yawe hai na yawe na nguvu. Nami ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ametenga muda wake mara kwa mara kusikiliza na kuwatumia wengine jumbe hizi. Neema ya kwako iwe juu yake. Neno hili alilolisikia likawe hai, liuishe mifupa yake, liuishe nafsi yake, liuishe mwili wake na roho yake. Azidi kukupenda wewe zaidi na kukusogelea wewe zaidi. Akae uweponi mwako katika vipindi vyote vya maisha yake. Umtie nguvu kwa uwezo wako, na neema yako ikafunguke kwake, ukamwezeshe kwa uwezo na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ukampe neema na kibali mbele zako, ukamkubali Bwana Yesu, na neema yako imfunike e Bwana, ukasimame pamoja naye ukimwezesha kadri anavyosogea kukaa uweponi mwako, nawe Bwana ukamfunike kwa mbawa zako, hatari na mabaya yote yasimpate, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho ya hofu na uoga isitawale maisha yake, roho ya mashaka na kukata tamaa isitawale maisha yake, bali Bwana ukamfunge kwa bidii e Mungu, ukamfunge kwa kutiwa moyo ndani yake, aendelee kuishika imani sawasawa, aendelee kukutafuta wewe kikamilifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki na uwe na Jumamosi njema na maombi mema. Barikiwe sana.